Kama haya, yalbasu thiyaba alulama walaysa min alulama, na anajipeleka sasa, pengine atakaribishwa huyu bwana, kuna shekhe wetu mkubwa hapa sasa amekufa, jirani yetu hapa, ratibu wetu msikitini, salli alaihi salata aljanaza, msalie sala ya jeneza. Basi anaweza kupiga Allahu akbar, ukamwona anakwenda rukuu, Allahu akbar, samia Allahu liman hamid. Salatul janaza ni arba takbirat. Hatari mara nyingine kujifanya shehe, kumbe humo utakaribishwa, bwana tupe dua. Badala ya kuomba utakufuru, badala ya kuomba utawaapiza watu. Sasa jiweke katika daraja uliopo, ile daraja uliopo jiweke. Kama wewe daraja yako ya mustami, daiman jifanye mustami. Kama wewe daraja ya mutaallim, daiman kuwa mutaallim. Usiingie katika position ambayo hupo, utakasirika. Shafi'i al-Jalil alikuwa na tabia ya kutoa sana sadaka, na hii ni moja katika tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume kana la yaruddu sail, wanasema alikuwa hamrudishi mwenye haja, hamrudishi, kwa kuwa anajua nini maana ya infaq. Wanasema lamma khalaqa Allahu ta'ala al-ardha qalat al-malaika ya rabbi hal min khalqika ma huwa aqwa min al-ard. Malaika akamuuliza Mwenyezi Mungu, kuna kiumbe gani kikubwa kilichokuwa na nguvu kuliko ardhi? Mwenyezi Mungu akasema khalaqtu al-jibal, nimeumba majabali. Aljibalu aqwa min al-ard, majabali yana nguvu kuliko ardhi. Ndio maana ardhi imekuwa stable na imetulia, kwa sababu arsa Allahu alaiha aljibal. Na Mwenyezi Mungu anasema waljibala autadan, na majabali ni vigingi, vigingi vya ardhi. Wakauliza hal khalaqta shay'an aqwa min aljibal, je, majabali kuna kilichokuwa kikubwa kuliko majabali? Mwenyezi Mungu akasema naam, hadid wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadid wa manafi'un linnas, chuma kinasaga saga jabali, kwa hiyo chuma ni stronger kuliko jabal. Wakauliza hal khalaqta shay'an aqwa min alhadid, je, kuna kiumbe kilichokuwa kina nguvu kuliko chuma? Akasema naam, khalaqtu an-nar fa inna alhadida law ju'ila fi an-nari ladhaba alhadid, moto kama chuma kitatiwa motoni kitayayuka, kitakuwa uji. Wakauliza hal khalaqta shay'an aqwa min an-nar, je, kuna kitu kilikokuwa na nguvu kuliko moto? Akasema naam, alma, law ja'alna almaa ala an-nar lantafaat an-nar, kama maji tutayamwaga juu ya moto, moto unafanyaje? Unazima, kana haukuwepo. Wakasema hal khalaqta shay'an aqwa min alma, je, kipo kiumbe kina nguvu kuliko maji? Allah akasema arriyah, upepo huo, ambao ilikuwa moja katika adhabu za qaumi Ad. Riyah, upepo, kama utavuma hasa upepo, maji utayaona yanarembewa juu juu kwa upepo mkali. Upepo ni aqwa min alma. Malaika akauliza ya rabbi fahal khalaqta shay'an aqwa min arriyah, je, kuna kiumbe kilichokuwa na nguvu kuliko upepo? Allah akasema naam, ibnu adam alladhi yunfiqu biyaminihi wala ta'lamu shimaluhu ma anfaqat yaminuhu huwa khairun wa aqwa min hadhihi kulliha. Mwanadamu mwenye kutoa kwa mkono wake wa kulia, wa kushoto hauna habari. Maana yake kinaya ya kutoa kwa siri na ikhlas kwa ajili ya Mungu. Sio leo njoni magazeti yote ya hapa na vyombo vya habari vyote mshuhudie namna ninavyotoa mchango wangu mie, na bora huo mchango ungekuwa unakwenda katika masala ya dini. Njoni mshuhudie vile ambavyo kwamba mie ni andalib katika kuchangia.
Kesho ndo inakuwa ndo manake rasul jarida pale juu, anawinul kubra, ye nduko yuko pale. Ria biyamini ma anfaqat shimalu, hakijui habari hichi kiganja hiki kilichotolewa huko. Kwa hiyo kile unachokipeleka kinabakia. Allah anasema ma indakum yanfada wa ma inda Allahi baq. Sayyidina Muhammad siku moja alichinja mbuzi nyumbani. Sayyida Aisha akagawa mbuzi mzima, akabakisha mkono tu wa mbuzi. Bwana Mtume akaja akamuuliza, madha baqiya, kumebaki nini katika nyama? Akamwambia, tasaddaqtu biha ya Rasul Allah walam yabqa illa kurauha, hakuna kilichobaki isipokuwa mguu wa mbele wa mbuzi. Basi kurasha maana yake arrijlu alamamia. Mbuzi mzima nimemtoa sadaka mtaani, mashoga zangu, majirani zangu, wa halumma jarra. Mtume saa salam akasema, ya Aisha, madha taqul, unaniambiaje? Kaambia Rasulullah, nakuambia mbuzi mzima nimemtoa sadaka, hayupo, kilichobakia ni mkono. Mtume akasema, la, kulluha baqiyatun illa dhiraaha. Ewe Aisha, mbuzi mzima ndo alobakia, huo mkono ndo ulokwenda huo. Angalia tafsiri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha anamwambia mbuzi wote amekwenda isipokuwa mkono umebakia. Mtume anasema la, mkono ndo ulokwenda, mbuzi ndo alobakia. Yani tafsiru la ajib kwamba kile ulichokipeleka ni sadaka ndicho kilichobakia, lakini kile ulichokiacha nyumbani tunakula hicho kitakwisha, kitakwenda digestion, kitasagwa, kitapelekwa sehemu nyingine, we mwenyewe kukiona unachukia. Hicho ndo kilichokwisha, lakini ulichokitoa wallahi ndicho tutakachokwenda kukikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Mnachokitanguliza ndicho mtakachofanyaje, mtakachokwenda kukikuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Kile unachokifanyia ubakhili ukatumia ndicho ambacho kitakwisha. Yaqulu ibnu adam mali mali. Mtume anamshangaa mwanadamu, anasema pesa zangu, pesa zangu. Mtume anamwambia pesa zako ziko wapi? Wa hal laka min malika ya ibna adam illa ma akalta fa afnaita wama labista fa ablaita. Una mali we mwanadamu, mali yako ni ile ulokuwa ushakula umemaliza, au ulokuwa ushavaa ikaoza, au uloitanguliza Mwenyezi Mungu akakuwekea, hiyo ndo yako. Ile ilokuwa benki si yako, kesho na kesho kutwa wanatumia watu wengine. Wewe unajua utakufa lini? Wiki ijayo wacha ni spendi kabla hazijatumiwa na watu wengine, utaziacha tu. Sasa mali yako ni ile ulokula ukamaliza, na ulovaa ukamaliza, na uloipeleka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa chagua, unataka ile uloipeleka kwa Mungu iwe nyingi, au ile ulokula iwe nyingi, au ile uloweka ndio iwe nyingi? Bila shaka mwanadamu sisi tunapopenda pesa, ile tuloweka ndio iwe nyingi. Kumbe ile ilokuwa tumeweka ndio iwe nyingi ndio si yetu. Ile tunayopeleka kwa Mungu ndio yetu hasa kuliko ile tunayokula pia. Lakini ajabu ya maisha ya mwanadamu, Mwenyezi Mungu ndio maana akasema naumba matumaini. Watu wanaishi kwa matumaini. Mimi nitaishi kama babu yangu. Kakaa miaka 90. Wapi? Kesho na kesho kutwa tunaondoka. Kwa Shafi'i alikuwa akija mtu akimwambia nina matatizo, hana kitu cha kumpa, basi analia akisikitika, leo sijapata kitu mimi cha kumpa maskini. Na mara nyingi sana akitoa sadaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu matendo unayolipwa thawabu zake katika mwezi wa Ramadhan ni tofauti katika mwezi wowote mwingine, huu mwezi mwingine kabisa. Mbali na tabia ya infaq, Shafi'i alikuwa na tabia ya qiyamul layl. Wanasema kana yuqassimu laylahu thalathata ajza, alikuwa akiugawa usiku wake mara tatu. Juz'un yaktubu fiha, kipande cha kwanza kazi yake anakaa anaandika ilmu na masala. Juz'un yanamu fiha, na kipande cha pili cha usingizi wake.
Wa juz'un yaqumu fiha, na kipande cha tatu cha kusimama mbele ya Mola wake azza wa jalla. Maisha yake hivyo, kwanza anaandika masomo yake na fatwa zake na ilmu zake. Pili analala, unapumzisha akili, lazima itulie, upate nguvu za kufanya mambo mengine. Tatu, simama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Umri wa Shafii ulikuwa mdogo ukikompea na umri wa maimamu wengine, kaishi miaka 54 tu, lakini angalia elimu yake ilivyozagaa, angalia kazi yake alivyoifanya. Huo ndo usiku wa Shafii. Sie usiku tunaugawa vipi? Wallahi hakuna tunaugawa usiku, sie tunalala tu. Usiku ni wa kulala tu. Kishafika ile ushamaliza kula wa iftari, basi umemaliza tarawehe, kama unasali tarawehe unakwenda kulala mpaka asubuhi, mpaka alfajiri. Tumegawa hivyo. Lakini angalia watu ulama wanaomtambua Mwenyezi Mungu, mpaka usiku unakuwa na mafungu maalum. Hili fungu la kwanza la kuwafalisha watu, fungu la pili kwa ajili yake mwenyewe alale, fungu la tatu kati yake yeye na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo katika maisha yake anawanufaisha watu, anajinufaisha mwenyewe, anajinufaisha mwenyewe duniani, anajinufaisha mwenyewe kesho akhera. Na mtu anatakana awe hivyo. Khairu nnasi anfa'uhum linnas, mtu bora ni yule mwenye kuwafaa watu, sio mtu kaja watu ndo badala ya kufaidika ndo wanaporomokewa kabisa. Mtu bora ni yule ambaye anawafaa watu, watu kwa ajili yake yeye wananufaika, wanafarijika, matatizo yanaondoka. Sio kuja kwake ndo matatizo yote. Ni sharru nnas, watu namuita sharru nnas liannahu la yanfa'u ghairahu, hana manufaa kwa watu wengine, manufaa kwa watu wengine hana, wala kwa nafsi yake mwenyewe. Kwa Shafii akiugawa usiku makundi makundi.